Pasaka ya kiungo wa staa wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi raia wa DRC Congo iliisha vibaya baada ya kushindwa hata kula usiku kutokana na kitendo chake cha kukosa penati kwenye robo fainali ya FA dhidi ya Singida Jumapili. Penati hiyo ya Tshishimbi imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii huku Simba wakiwakejeli Yanga kuwa wawe makini na mpira aliobutua mchezaji huo bado haujatoa na unaweza kuanguka popote nchini na kujeruhi. Katika mechi hiyo iliyowang'arisha zaidi Singida wa kocha Hans van Pluijm, Yanga alipoteza kwa penati 2-4. Penati nyingine ya Yanga ilikoswa na kiungo Emmanuel Martin. Imeelezwa kuwa mkongo huyo ilifikia hatua kutokula usiku kutokana na kuumizwa na kitendo hicho, kwani kabla aliwaahidi mashabiki kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakae mkao wa kula. Yanga kwa sasa imesaliwa na upenyo mmoja tu kufuzu kimataifa, ambapo ni kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu ambako kwa kuzidiwa pointi 3, kwani Simba ina pointi 49 huku Yanga ikiwa na pointi 49. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ni Sport Update. Subscribe katika channel yetu ya YouTube, endelea kupata habari zote kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau breaking news pamoja na exclusive interview. Hii ni Kidani Stars.